Huwa anakubali kudaiwa, lakini hakubali kabisa kama ana deni. Na kuna mtu mwingine anakubali kwamba ana deni, yeye mwenyewe moyoni mwake anakubali mimi na deni, lakini akiulizwa hakubali kabisa kama anadaiwa, bado anaendelea kuishi maisha ya uongo. Sasa lile ni tatizo. Kitu cha pili sasa, sali upate amani. Deni lolote, madeni siku zote hayajawahi mwacha mtu salama. Yatakunyima raha, utakosa amani, utatamani ufanye vitu ambavyo hukuweza kuvitarajia kwenye maisha yako, kwa sababu muda wote unawaza jambo moja, nini nifanye niweze kutoka kwenye hiki kitu. Kimbilio pekee kwenye hili jambo ni Mungu mpendwa. Mwenyezi Mungu ndiye atakayeweza kukusaidia kuweza kuepukana na hali ya kukosa amani. Sali sana, muombe Mungu akupe amani. Amani ni ushindi siku zote wa changamoto yoyote unayoipitia. Hata kwenye changamoto ya madeni, amani ndiyo silaha yetu. Wewe unayepitia hiyo changamoto, ebu sali, mkimbilie Mungu, usimkimbilie mwanadamu. Anayemkimbilia mwanadamu siku zote wanasema amelaaniwa. Usimkimbilie mwanadamu, wewe nenda kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, naomba unisamehe, nimepitia kwenye hii changamoto, nilijua kitatokea hiki, lakini kimetokea hiki. Najua ni kusudi lako la kuweza kunipitisha hapa. Inawezekana kuna kitu unachokizuia, inawezekana kuna kitu unachonifundisha. Sali, sali, hata kama utakuwa na uchungu, lakini hebu sali, sali mpaka ule uchungu uishe, ujione una amani. Na kumbuka, mtumishi wa Mungu uliyeokoka, Mungu hapokei maombi yenye uchungu. Ndio maana nasema kabla hujaanza chochote, sali upate amani. Moyo wenye furaha, moyo uliojawa na amani, maombi.